Naitwa Edwin Edward Sylvester, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha BRIGHT FUTURE ACADEMY, kituo kinachoendesha programu zake hapa Nyamongo. Leo kituo kilikuwa kimetembelea kituo cha afya Nyangoto kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, au tunaita tendo la imani, ile kurudisha kwa jamii. Na leo tumetembea hapa na vijana zaidi ya 100 tukiwa tumewaalika wenzetu Nyamwaga United ambao pia wametutembelea hapa. Kwa ujumla tulikuwa na ugeni wa watu zaidi ya 70. Hapa hospitalini tumeweza kutembelea wodi zote za wagonjwa, lakini vile vile tumeweza kupata changamoto zilizoko hapa hospitalini na vitu tulivyoleta, tumeleta kama pampasi, sabuni za kufulia, sabuni za kuogea, biskuti, juisi kwa ajili ya watoto. Kituo chetu mara kwa mara kimekuwa na programu mbalimbali kinaendesha. Mwanzoni mwa mwezi wa mwaka huu tuliweza kuwa na programu ya kupanda miti ambayo tulipanda miti katika shule mbalimbali hapa mjini hapa Nyamongo, na safari hii ilikuwa ni kutembelea kituo cha afya ili kuweza kurudisha kwa jamii. Ni programu ambazo tumekuwa nazo mara kwa mara, manake maisha haya sisi ni wagonjwa wa kesho, lakini kwa kile kidogo ambacho tunajaliwa tunakuja kurudisha kwa jamii.
Kwa majina naitwa Mwita Magige maarufu Vatican, diwani wa kata ya Nyamwaga. Nimejumuika leo na kituo hiki cha BRIGHT FUTURE ACADEMY katika tukio lao hili la kurudisha kwa jamii. Kwa kweli niwapongeze sana, kitendo walichokifanya ni kitendo kizuri. Niwaombe watu wengine wenye nia njema na wenye uwezo wa kuanzisha vituo hivi waanzishe vituo hivi kwa wingi, kwa sababu inasaidia kupunguza vijana wa mitaani. Badala yake vijana wanajitokeza kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuepuka wale watu ambao wangeweza kuwa na matendo mabaya katika jamii. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hawa vijana walioanzisha tukio hili na waendelee na matukio ya namna hii kwa kurudisha kwa jamii kama ambavyo wamefanya hawa watu wa BRIGHT FUTURE. Kwa kweli ni jambo jema sana. Binafsi nimekuja kwa ajili ya mechi ya kirafiki Nyamwaga na BRIGHT FUTURE, lakini nimekutana na hili tukio nikaona ni muhimu niungane nao.
Kwa majina naitwa Abeli, ni kocha wa Nyamwaga. Tumeona tufike kujumuika na wenzetu wa BRIGHT FUTURE, timu ya BRIGHT FUTURE iliyoko Nyamongo, kwa ajili ya kutoa msaada katika hospitali ya kituo kilichopo Nyangoto. Lengo kuu ni kuendeleza mahusiano mazuri katika jamii, lakini pia kuwasaidia wale wahitaji. Hivyo basi nitoe wito pia kwa watu wengine ambao wana uwezo na nia njema kabisa ya kuweza kusaidia watu ambao wana shida mbalimbali, kuna wagonjwa, kuna watu wanakuja kujifungua, tuweze kuwafika.
Kwa majina naitwa Kisili Mwita Yusufu, ni mzaliwa wa Nyamongo na nimeweza kusomea elimu yangu ya primary katika shule ya Kiwanja Primary na nimeweza kujiunga na kituo cha BRIGHT FUTURE mnamo 2022. Na tokea nimejiunga na kituo cha BRIGHT FUTURE kimeweza kuniwezesha katika mambo mengi sana, kujiweza kunikeep busy kutokana na kutokuambatana na makundi ya mtaani na kuwa mtoto mwenye nidhamu. Na cha pili pia kimeweza kutunufaisha kutuweza kutoa vipaji kwenda sehemu zingine, ambapo katika aliyekuwa kapteni wa BRIGHT FUTURE ilivyoanzishwa saizi ni miongoni mwa wachezaji tegemezi katika timu ya Nyamongo FC.
Kwa majina naitwa Chia Gaston Zablon, ni mchezaji wa Nyamwaga United. Tumekuja kuwapa kampani wenzetu wa BRIGHT FUTURE au Nyamongo Company katika siku yao muhimu ya kurudisha vitu kwa jamii. Hivyo basi tunawasa vijana wenzetu waweze kujitokeza katika vituo mbalimbali kama cha wenzetu BRIGHT FUTURE ACADEMY na vituo mbalimbali ili kujiepusha na makundi ambayo sio ya lazima ya mtaani.